Mahali hapa tulipo, kwa maana kwamba jengo la utawala sio mali ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, bali ni mali ya Wakala wa Majengo wa Tanzania, yani Tanzania Building Agency. Hivyo basi huwa tunawajibika kulipa pango kwa kila mwezi.
Hasa wananchi wa mkoa wa Arusha, yakiwemo mashirika, taasisi za umma na binafsi kushiriki katika kuendeleza kituo hiki. Hii itawezesha chuo kuendelea kutoa elimu bora ya masafa kwa Watanzania wengi zaidi wa umri na nyadhifa mbalimbali.
Naitwa Ignas Kanuya, ni Registrar Open University of Tanzania mkoa wa Arusha. Mahafali yamefana, ni mazuri na vijana wamefurahia, na ni sehemu ya kuhimiza wengine pia waweze kujiendeleza kwa masafa wakiwa majumbani kwao, wakiwa kazini, kwa sababu elimu haina mwisho. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa aweze kuwa na hamu ya kusoma, sio kukaa sehemu moja tu, kukaa nyumbani na kukata tamaa. Ada ni rahisi, kila mmoja anaweza akasoma akajilipia kwa awamu. Kwa hiyo tunakaribisha yeyote yule ambaye atakuwa yuko tayari kuweza kusoma, tuonane, tushauriane, then aweze kusoma kozi yote ambayo anahitaji. Ubora upo kulingana na jitihada ya mtu kusoma, kwa sababu si tuko chini ya TCU na kusoma, na yeyote anayekuja kusoma kwetu hakuna mambo ya kufeva. Unasoma kwa distance learning na wakati mwingine kuna face to face sessions. Kile ambacho mwalimu anakuelekeza ndio unatakiwa uweze kuizingatia. Ukienda kinyume ndio chanzo cha kufeli. Kwa hiyo lazima uweze kusoma, ufuate yale ambayo mwalimu ambaye anakuelekeza, na quality ya kile ambacho umekipata huku utakiona either kazini na kwingine. Kwa hiyo karibuni wote. Ujumbe kwa wahitimu, wasichoke kujiendeleza. Hapo ni mwanzo tu. Sio ukawa na degree moja unaweza ukajiona kwamba umefika. Hapana, unaweza kaendelea na masters na mwenye masters akaendelea na PhD. Elimu haina mwisho. Jiendeleze ili uweze kuisaidia jamii na kujisaidia mwenyewe. Sawa.
Majina anaitwa Hasla Omar, ni mhitimu wa shahada ya mawasiliano kwa umma, Chuo Kikuu Huria Tanzania, tawi la Arusha. Nachotaka kuambia kwamba waandishi, hii ni Disemba na kile kipindi ambacho tulipewa cha kujiendeleza kimasomo kinaishia mwezi huu. Sasa ukiangalia hata wahitimu kwenye kitivo hiki ambacho kinahusiana na masuala ya habari, tumehitimu kama watu wawili tu. Sasa niwahamasishe waandishi kwamba sehemu sahihi ya kupata elimu ama ya kujiendeleza huku ukiwa unafanya kazi zako ni Open University. Kwa hiyo wakaribie, wasome, wajiendeleze, kwa sababu sheria ikianza kutumika na imani haitakuwa na msamaha kwa yoyote. Kwa hiyo tutumie nafasi hii ama tutumie chuo kikuu hiki Huria kujiendeleza, kwa sababu kinatoa nafasi ya kujifunza, lakini huku ukiendelea kufanya kazi, tofauti na vyuo vingine ambavyo unakuta muda mwingi unakuwa uko chuoni na hupati nafasi ya kufanya kazi.
Kwa majina yangu naitwa Amos Majaliwa, ni muhitimu wa ngazi ya degree katika kitivo cha elimu. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia afya njema kufikia hadi siku ya leo. Maana haikuwa rahisi, imechukua miaka kadhaa, miaka mitatu ambayo ilihitimika mwaka 2019. Na mahafali ya leo yalikuwa yanajumuisha mahafali za aina tatu, kwa maana ya kwamba 2018 19 ambayo ndio ilikuwa ya kwangu ilisitishwa kutokana na janga la virusi vya corona. Tulipoingia mwaka 2019 na 20 mahafali na mikusanyiko ikawa imesitishwa. Kwa hivyo tulishindwa kuendelea kufanya mahafali na kuhitimisha kwa wanafunzi ambao walikuwa katika mfumo wa elimu. Kwa hiyo siku ya leo ya tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka huu 2021 tumefanikiwa kuja kuhitimisha safari hii ambayo ilisitishwa kwa muda. Kwa leo mahafali ya 38, mahafali ya 39, mahafali ya 40 yamefanyika hapa katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania tawi la Arusha. Binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya hii. Kusoma ni kazi ngumu, inahitaji moyo, lakini niweze Kuwavutia ama kuwashawishi watu wengine ambao wana ndoto za kusoma. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinatoa fursa nyingi ikiwemo kusomea ngazi ya cheti, diploma, shahada ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hivyo hata kama ni mfanyakazi unafanya shughuli mbalimbali katika sehemu tofauti tofauti, inakupa fursa ya kujisomea ukiwa nyumbani. Hata siku zingine ukiamua kuja katika eneo la chuo, basi unaweza ukajisomea mwenyewe. Na muda wa kufanya mtihani ni muda ambao sio maalum kwamba lazima ufanye mwezi wa 5, wa 6 au wangapi. Wakati wowote ambao wewe unakwenda katika shughuli zako, ukirudi unaweza ukalipa ada zako ukaendelea kusoma. Wapo watu wengi na ushuhuda wa ndugu yangu Charles, alikuwa mwanahabari, maliza diploma, lakini shahada yake ya kwanza alimaliza na alikuwa na shughuli zake za uandishi wa habari. Kwa hiyo kimsingi elimu ya Chuo Kikuu Huria ni nzuri, inatoa fursa nyingi za mtu kusoma huku akiwa anafanya kazi.